Katika YouTube channel yangu. Leo tunakwenda kujifunza namna ya kutengeneza bread omelette. Bread omelette ili tuitengeneze, mahitaji yetu yanayotakiwa ni mkate kama unavyoona hapa. Unaokata slice kama jinsi unavyoziona slice hapa. Tunayo mayai haya hapa, mayai matatu, lakini unaweza ukaweka zaidi unavyopenda. Tunazo hoho, tunayo nyanya, tunacho kitunguu, tunayo pilipili kama utapenda pilipili. Kama unavyoziona hivi, hizo hapo unaenda unazikatakata. Ukishazikatakata zinakuwa muundo kama huu hapa, kama vile tunavyoziona, unazichopchop hivyo. Baada ya kuzichopchop hivyo, hatua inayofuata hapa tunavunja mayai ili tuanze kutengeneza bread omelette yetu. Tayari tumevunja mayai yetu hivyo. Yes, hatua inayofuata tunawasha jiko letu. Wakati unapata moto, tunaweka mafuta kidogo kama hivyo. Tunaacha pani kwanza ipate moto pamoja na mafuta yaliyomo ndani. Okay, tayari pani yetu imeshapata moto. Tunamwagia mayai yetu kama hivi unavyoona. Tunasambaza yenyewe sehemu zote, sehemu yote hii, pani yote yenyewe. Tunaacha ipate moto tena kidogo ili mayai yaive. Baada ya hapo tunaweka mkate wetu kama hivi. Baada ya kuweka mkate wetu kama hivi, tunachukua upande huu tunafunika hivi. Leo unalegeza tena upande wa pili ili endelee kuiva vizuri. Tunaweza tukaitoa kwenye sahani yako kama hivi, weka tena na nyingine hivi. Baada ya hapo bread omelette yetu itakuwa iko tayari. Tunakatakata kama hivi, tunaikata hivi. Baada ya kuikata inakuwa na muonekano kama huu hapo. Kwa hiyo hapa bread omelette yetu itakuwa iko tayari kwa kuliwa. Natumai somo letu limeeleweka namna gani ya kutengeneza bread omelette kuanzia mwanzo tulipoanza mpaka hivi tunapohitimisha. Usisahau kusubscribe.